Mheshimiwa Waziri, kipekee ni shukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Ameahidi na ameanza kutekeleza. Ndani ya siku 100 sisi wanatabora leo tunashuhudia tukizindua kiwanda cha tatu kwa ukubwa, si ndio jamani? Cha kwanza lakini cha tatu kwa kapasiti ile ile ya viwanda vingine viwili ambavyo tumeambiwa hapa vinafyatua mkaa rafiki ambao na sisi wanatabora tutakwenda kujivunia, tutakwenda kutunza mazingira yetu, kwa sababu ni ukweli usiopingika. Ni mji ambao tuna misitu mingi, lakini tumekuwa tukiitumia kwa kuchomea zaidi tumbaku yetu. Leo serikali imetaka, imeona ina wajibu wa kuhakikisha sisi wanatabora tunatunza mazingira kwa kuletewa kiwanda cha nishati safi ya makaa rafiki kuweza kuchoma tumbaku yetu, lakini pia yanaweza kutumika kwa shughuli nyingine. Mheshimiwa Waziri, nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini kama ambavyo watu wengine wamesema, mgeni njoo mwenyeji apone. Na unapomuona mkubwa yuko kwako, basi nawe una wajibu wa kulia. Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi kubwa inayofanyika Tabora, tunazo taasisi nyingi ambazo zinatumia kuni, zikiwepo shule zetu za msingi na sekondari. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, katika shule za mkoa wetu za sekondari, shule 272 mnatumia nishati ya kuni. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi kubwa iliyofanyika, tunaomba mimi kama mbunge wa jimbo la Tabora mjini, ninazo shule ambazo kwanza nyingi zipo shule ambazo ni za kihistoria. Shule hizi zinatumia kuni. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, angalau nisikie neno lolote kutoka kwako, nifarijike kwenye shule zetu hizi, shule za kihistoria, shule ambazo zina historia kubwa, zingine ambazo hata baba wa taifa amesoma, amefundisha, lakini shule ambazo zinafanya vizuri kitaifa katika nchi yetu zinatoka hapa Tabora. Angalau kwa uchache tu unifariji ndugu yako, uniambie angalau.